Bwana Mnandi Junior, hongereni sana kwa kutinga hatua ya kombe la shirikisho kwa maana ya hatua ya nusu fainali kwa maana ya CRDB Bank, lakini vile vile kombe la shirikisho mko nusu fainali hiyo hiyo. Una lipi la kuzungumza?
Mimi nawapongeza wachezaji wangu, nalipongeza benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla walioandaa mchezo, na mchezo umeisha salama, Simba akichukua goli 3 na kuqualify kuelekea semifinal ya pili. Tumeelekea semifinal Jumatano ya kimataifa, lakini semifinal ya nyumbani pia tayari tumedondoka. Tuna semifinal mbili mpaka sasa. Tunasubiri final na kule pia tunasubiri final. Sasa hizi tunasubiri final. Tunasubiri kote kote finali.
Ina maana kote kote fainali.
Yaani kote kote finali tunasubiri makombe. Yaani hapa mimi naona tayari tushaingia finali kote.
Bwana, mchezo leo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ilikuwa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na Stellenbosch tarehe 20. Mchezo ulikuwa kipindi cha kwanza, tumemaliza shughuli, kipindi cha pili tumeelekea Bunju, tumeenda kufanya mazoezi.
Bwana, kuelekea mechi hiyo ya Stellenbosch tarehe 20, mnajipangaje Simba?
Simba tayari tumeshaanza kujipanga muda mrefu. Mipango yetu inaendelea kwa ajili ya kwenda kufanya unyama pale Benjamin Mkapa ama maarufu Lupaso. Na hata ukishindikana kucheza Benjamin Mkapa, hata ukitupeleka Zanzibar, huko huko ubaya ubwela utaenda kutimia. Yaani tumeshajipanga. Mechi itangazwe, sisi tukakipige. Ndio tunachosubiri sasa hivi.
Mtapata matokeo?
Matokeo tayari sisi jana wamwambia tuko finali. Au Stellenbosch wanaweza kula goli 7 hapa wakakimbiana hapa. Wewe watu wageni hata Terminal 3 hawaijui. Watufunge sisi. Wamewafunga wao. Walotukimbia. Lakini sisi hatufungi nao wauni. Wasubiri muda tuwashenyete. Tupo kikazi zaidi. Na tutafanya kazi. Sasa hizi taarifa tulizozipata kutoka kasi kwamba Spider Camara ameshtakiwa na wale Almasi kwamba amedaka mpira na miguu. Kuna kesi sasa hizo zishapelekwa barua kasi. Kadaka mpira na miguu, kwa hiyo kashtakiwa kasi. Akati anatakiwa atumie mikono, kwa nini kadaka na miguu? Kwa hiyo tunasubiri faili uko lirudi. Ndio taarifa zilizopo mpaka sasa hizi.
Kuelekea mchezo kama Simba, wachezaji wenu Elie Mpanzu, Jean Chazawa, Ateba, Mukwala, unaonaje kuelekea mchezo huo?
Kashaongezeka na mwingine.
Nani?
SGR kashafufuka. Ilikuwa gereji, gari imesharudi lelini sasa hizi. Kesho inapiga ruti kwenda Dodoma. Mapema sana SGR ishafika Dodoma. Mapema sana isharudi tena Posta Dar es Salaam. SGR imeamka.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
SGR imeamka. Haujamuona leo? Yaani nilijua ile Mpanzu ile, kumbe ile Mpanzu ile hajacheza. Yaani akili yangu yote nilijua ile Mpanzu. Kumbe SGR anafanya vitu vyake. Kwa hiyo siku hiyo Stellenbosch bora wakimbie.
Ina maana Joshua Mutale amerudi?
Kasharudi. Kasharudi na mwalimu kasema jipange, unatokea sababu hiyo mechi. Jiandae kwenda mechi hiyo kosi nana waweka. Kwa ule unyama aliofanya leo, umeona lile goli alofunga kwanza?
Umeliona?
Akawapunguza afu kamba. Halo, nikwambia leo nilijua ile Mpanzu yupo, wifi ya nchi, kumbe nilikuwa na SGR. Acha balaa hiyo. Umemwona labda kicha sambi? Umemwona Henry Barua? Ile ndio maana halisi ya kutesti mitambo kuelekea mechi ya nusu finali ya mkondo wa kwanza.
Bana, Mbeya City waliweza kutangulia. Ile nyinyi hakuwa iko hapo.
Aseme tupapo off, wani wamemaliza dakika. Kushangilia hawajamaliza, chuma imerudi. Tena header hiyo hapo anaokota nyavuni. Wewe unafanya masiala na Simba. Simba aguswi. Yaani wewe umeleta masiala tukawamaliza.
Kuna watu wanasema nyinyi fainali ya mwezi.
Finali ya mashindano gani?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Hao waliosema 20 na wao walisema 20 nusu finali. Na sasa tuko nusu finali sasa hivi. Kwa hiyo wasubiri tukishaingia finali wataongea kwamba hatubebi ubingwa. Sasa wamesema 20 finali, tukishaingia au utawasikia kwamba hatutobeba ubingwa. Tukibeba ubingwa utasikia kombe la loser hilo. Yaani kila maneno watamaliza wao. Wao si MC. Sasa shughuli yetu haihitaji MC. Shughuli yetu inahitaji wachezaji uwanjani, piga show, matokeo yapatikane. Kwa hiyo wao MC wao wapeleke huko kwenye mabwawa huko. Sasa tunahitaji MC.
Kwenye mabao wapi?
Si Jangwani huko. Kwani wanaongea hivyo kina nani?
Akina
Hivi hawa Mbeya City wanaweza kuongea maneno kama hayo? Azam wanaweza kuongea maneno kama hayo? Wanaongea maneno yao ni watani zetu. Wao wanaumia kwamba wanaonekana msimu wanaenda kuchukua ubingwa. Sasa tulete mikufu hapa, sasa tunaleta ubingwa wa Afrika. Yaani tutawaheshimisha. Dr. John Pombe Magufuli aliongea kwamba timu ya kwanza kuleta ubingwa Afrika hapa Tanzania ni Simba Sports. Msimu huu tunamdhihirishia kwamba kauli aliyoongea na yeye hayupo duniani, tunaleta ubingwa. Mwenyezi Mungu kwa alipo atampunguzia adhabu za kaburi. Kauli yake mwaka huu inatimia. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli mwaka huu inatimia. Simba analeta ubingwa wa Afrika.
Wewe.
Mimi nakwambia, tunza maneno yangu. Ubingwa wa Afrika msimu huu unakuja Tanzania. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli tunamtaja akiwa mbele ya haki. Ubingwa unakuja Benjamin Mkapa, tunaupokea pale pale. Ukitoka hapo tunapeleka Magogoni. Pale kwa Mama Samia anaopokea, ambaye ndo alikuwa mwenzake yani. Sawa, mwenzake ndo alikuwa yule rais, makamu wa rais.
Anaupokea ubingwa Mama Samia Suluhu.
Ah bwana.
Wakati anatoa kauli Dr. John Pombe Magufuli, si alikuwa na Mama Samia makamu wa rais? Sasa kamwachia saizi kijiti, anaongoza nchi. Yeye ndo atakabidhiwa ule ubingwa kukaa nao Magogoni pale. Ule auji Msimbazi, ule unaenda kukaa Ikulu.
Manake Simba inaenda kuchukua kombe.
Inachukua ubingwa na tunaweka, kwa sababu ubingwa tunauchukulia hapa hapa, unapanda ndege unakuja, kombe linapanda ndege linakuja lenyewe hapa.
Ah?
Kwani ulichukulia wapi? Hapa hapa.
Unachukua hapa hapa.
Hapa hapa Benjamin Mkapa, ubingwa tunakabidhiwa pale na viongozi wa CAF wote watakuwa pale. Tukichukua ubingwa tunapeleka posta hapa Magogoni mapema sana.
We.
Alafu ubingwa wa ndani ule ndio tunapeleka Msimbazi.
Ah?
Haya, ubingwa wa ndani tunapeleka Msimbazi. Lakini ubingwa wa kimataifa lazima uende Ikulu. Kwa mara ya kwanza toka tuanze ligi mwaka 65 mpaka sasa tuna zaidi ya miaka 60 hatujachukua ubingwa wa Afrika. Huu ni muda sasa kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ah? Ndio Simba imejipanga hivyo?
Ni muda tushajipanga kikatili. Kwa hiyo wanaosema sijui tuendi finali, sijui mpinzani huyu mgumu, mgumu, kuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ah?
Hata ungekaa miaka 10 hujaliwa, ukitia kwenye chai unalainika, unaliwa.
Ndio Simba hiyo.
Ndio Simba hiyo.
Ah?
Tumezamilia ubaya na ubaya utaonekana.
Hebu muelezee Mpanzu afanye nini kuelekea mchezo huo.
Mpanzu kashanipigia simu, nishakoki mitambo yangu tayari saizi. Kashajiandaa kula ng'ombe mzima kuelekea mchezo wa nusu finali ya mkondo wa kwanza. Peke yake ng'ombe mzima anammaliza. Ng'ombe mzima mwenye kilo 10,000 anamaliza peke yake. Elie Mpanzu. Sasa unamwambia nini? Kwa hiyo Stellenbosch wajipange kwa sababu hawapaki basi. Hao wakija hapa watakuja kupizana na sisi. Wanakula mpaka half time washakula 5. Mimi nakwambia wakirudi kipindi cha pili wakikumbuka shuka ngoja tupaki basi, wanakula chuma 2 chuma 7, hao waambia asante kwa kushiriki.
Ah.
Tukienda kule kwao sisi tunaenda kuenjoy.
Wewe.
Tushakuwa tushafuzu hapa hapa, kule tunaenda kuenjoy.
Kwa hiyo mechi unamaliza Benjamin Mkapa?
Mechi tunamaliza hapa, kule tunaenda kuenjoy tu. Yaani matanga kule tunaenda kujifanya hitima tu. Msiba hapa kule hitima.
Ndio mpango wenu?
Ndio mpango wetu, kule tunaenda kufanya hitima. Tunaenda kwenye dua la mwisho.
Bwana, wachezaji wa Simba akina Kibu Denis, akina Shomari Kapombe, unawaambiaje kuelekea mchezo huo?
Washajipanga. Kwani Kapombe sijuzi unakumbuka niko naye pale. Tumeongea vitu vingi na Shomari Kapombe. Kila kitu katuambia pale. Jambo limekaa sawa sawa, bado kwenda kufanya unyama tu. Kwa hiyo saizi Kapombe ameshajipanga na wenzake washajipanga kuelekea mchezo huo kwenda kufanya unyama. Sisi hatuna masiala. Sisi tunaenda kufanya unyama kimataifa. Hao wanaofanya wao ma MC wananunua jezi wanafungia kabatini, waendelee kununua jezi za wapinzani tu.
Ah?
Hawatazivaa msimu huu.
Wananunua
Wananunua jezi za wapinzani zinaishia kabatini, hawatovaa.
akina nani wanaonunua au akina nani wanaonunua jezi za wapinzani?
Huwezi kununua nguo za mtoto wakati mkeo bado wanajijua wenyewe. Wao wananunua nguo za mtoto wakati mkeo bado mjamzito. Subiri ajifungue ujue mtoto gani nenda kanunue nguo. Unanunua nguo unajua mtoto anajifungua. Haya akajifungua mtoto wa kiume nguo za kike. Wewe unamvisha atavaa huyo. Ndio hizo wanagawa kwa majirani. Na sisi tunaendelea waendelee kununua nguo za watoto wakati mtu hajajifungua.
Ah?
Sisi tunashenyeta kila anakuja mbele yetu. Yaani saizi unaambiwa lori lishakata kamba.
Lori?
Lipo Mlima Kitonga lishakata kamba saizi lishafeli brake. Kwa hiyo yoyote aliyokuwa mbele yetu sisi tunapita nayo.
Ndio Simba hiyo.
Waandishi wa habari wote, waandishi wote wa habari msimu huu, andaeni vitambaa, pelekeni kwa mafundi, wekeni oda, mshonewe suti za ubingwa. Sisi Simba Sports tunagharamia suti zenu. Sawa? Andaeni suti kwa ajili ya ubingwa wa Afrika. Nyinyi pelekeni oda kwa mafundi. Alafu tuambieni waandishi wangapi mmepeleka oda. Leteni takwimu hapa. Sisi tunagharamia kulipa hizo suti zenu msimu huu.
Bwana, shukrani sana.
Asante, nikutakie majukumu mema.